Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunazipeleka salamu zetu kwenu wapendwa mnaotusikia katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu awe pamoja nasi. Leo ni muda mzuri tena ambao tumeneemika kuweza kuupata ili tuweze kukumbushana neno la Mungu. Nalo neno la Mungu ambalo tutalikumbushana kwa siku ya leo linazungumza kwa ajili ya kuweza kujihadhari na uongo ambao umekwisha kutandazwa katika ulimwengu mzima. Tujue kujihadhari na uongo huu ambao umeenea ulimwenguni kote pazima, ili kwamba tusije tukahukumiwa, na huku Roho wa Mungu anatushauri kila itwayo leo. Bwana Yesu atusaidie ili tusifanye moyo mgumu na tusiweze kupoteza ile imani ambayo Bwana Yesu aliyotupatia na kutuachia, tukaingia katika imani za ajabu ajabu, imani ambazo ni za uongo. Bwana Yesu atusaidie. Tutakwenda kusoma mara moja neno katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24. Tutaanzia kwa mstari wa 49 mpaka 51. Tunasoma haraka kwa kukomboa wakati. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? 50 au 50. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Bwana Yesu atusaidie.
Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza hadi 12. Neno la Mungu linasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. 9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Wapate kuokolewa. 11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. 12. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu limetuambia waziwazi hapo ambako umekwisha kushikia na kuaminia, usidanganywe na hizi marupurupu ambazo zimetawala kwa ulimwengu, ukiwa mwenye kupelekwa pelekwa na kila kijacho, utajikuta umeamini roho wa uasi. Utakutana unamwabudu shetani ambaye eti amejileta na kujiweka mbele katika hekalu la Mungu, muradi tu anataka kitu kimoja, aabudiwe naye. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu. Usipokesha na kuilinda zamu na kusimama kwa msimamo wa Yesu Kristo na kuongoza na Roho Mtakatifu. Bwana anasema kwa neno lake ya kwamba kwa hiyo Mungu naye atakuongezea, ataleta ingine nguvu ya upotovu ili kwamba uzidi kuuamini huo uongo ambao umekwisha kuelekezea macho yako na roho yako, ili kwamba uhukumiwe pamoja na wale ambao wamemwamini yule muongo, kwa sababu hautaki kuipenda na kuisikiliza kweli ya Mungu. Unataka kuchangachanga mambo, unachanganya changanya. Bwana eti atakuachia, ataachilia nguvu za upotofu zikushike ili uamini uongo ambao wewe mwenyewe. Biblia inatuambia ya kwamba tuwe macho, tukeshe, kwa sababu ukijua kwamba huyu mwovu Ibilisi ndiye mfalme wa ulimwengu huu, naye lengo lake anataka kwamba awapotoshe walio wengi. Sasa Bwana anasema usipotaka kupenda na kuamini ukweli, atasukuma ingine nguvu ili kwamba uweze kudanganywa. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tusiweze kufurahia uzalimu wa hawa wadanganyifu, bali tuenende katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mikaya alikuwa nabii mmoja, lakini wale wengine wote walikwenda kuingizwa pepo la uongo eti liliwaingia vinywani mwao, wakatabiri maneno ya uongo. Bwana akawaacha watabiri hayo maneno ya uongo kwa mfalme. Lakini Mikaya alipoletwa, walimwambia kwamba utabiri na wewe hivi, useme na wewe hivi, wenzako wote walishatabiri kule kwamba mfalme atashinda, na wewe ufikapo kule na wewe useme hivyo hivyo. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Mikaya alisema kwamba mfalme nenda. Mikaya akasema hapa haujafika kabisa kwa kiini cha kusema mapenzi ya Mungu. Kuna mtu ataona huyu kabisa haya ambayo anasema ni kweli, lakini kwa sababu ana chembechembe za kuridhisha tamaa za mwili wake na kufata mambo ya uzalimu, atasema oh, tumechoshwa na hayo, hatutaki vitu vya kutuogopesha, tunataka tuwe free. Utapata nguvu za kuwa free ili ukaangamie pamoja nao. Bwana Yesu akikuonyesha kama vile huyu mfalme naye aliona namna Mikaya ametabiri neno la kweli, lakini akafanya moyo wake kuwa mgumu, akaufunga. Akasema huyu hanitabiriagi mazuri, hanitabiriagi selo na gisi ninajisikia mwili wangu nataka. Mfalme yule alienda kuangamilia kule. Na wewe ambaye uko nasikia ukweli wa Mungu, majumbe za kweli, lakini unaelekezea moyo wako mahali palipo mirako, maajabu, mamiujiza, wale wa kukuambia kwamba Bwana haangalii mwili, anaangalia roho tu. Basi uache hicho kiroho chako kiwe kinatembea. Sasa si roho na mwili wako viko pamoja. Unamwona Mungu yeye kama hakukuaga na yeye Mungu hakuona umuhimu wa kuweka roho ndani ya mwili na kutuambia kwamba mwili wetu ni hekalu la kumupa Mungu utukufu na sifa.
Ndilo hekalu la kumwabudia Mungu na kumtukuza Mungu. Sasa ukijengea kwa hizo imani kwamba Bwana haangalii mwili, anaangalia roho, utadanganywa na Mungu atakupatia naye nguvu ili upate kudanganywa kama yule mfalme alivyodanganywa. Mikaya alipigwa kofi, lakini akaingizwa gerezani. Alipoingizwa gerezani, mfalme alifunga masikio na roho, akaenda akabadili manguo huku akijua kwamba atamshawishi Mungu. Hivi ndivyo manabii watapeli wako wanafanya. Wanaambia watu toweni hela, Bwana atawabariki. Hizi mahubiri za mabaraka, hizi mahubiri za kutoweni mtabarikiwa, hizi mahubiri ambazo zimekuja za fasheni kwa ulimwengu, kwamba Bwana haangalii nje, anaangalia ndani, kwamba fanya hivi Mungu atakubariki, kwamba haangalii kwamba utubu kwanza kwa bidii, lakini anakuhimiza kwamba utapata maajabu, utafanyiwa miujiza. Roho yako ikiangamia na nafsi yako ipone, utakuwa sasa umefaidika nini? Bwana tusaidie sana. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 18 mstari wa 3 hadi 4. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Neno la Mungu linasema likituambia kwa mstari wa 3 hadi 4, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atuhurumie, ili kwamba tuweze kujua ya kwamba Bwana Yesu alishatutahadharisha ya kwamba kwa nyakati hizo za mwisho watu watajitenga na imani, watu watasikia mafundisho ambayo hayapatani na neno la Mungu. Watu watajitakia sana walimu ambao watakwenda kuwabashiria au kuwaambia yale ambayo wanayataka. Lakini neno la Mungu limekwisha kutuonya mapema na kutupatia muonekano wa nyakati hizo za mwisho namna vitakavyo kuweko. Yaani jambo ambalo litatuonyesha dalili za kuja kwa Bwana Yesu. Ati wanafunzi nao walimuuliza, sasa Bwana, tutajuaje ya kwamba yamekwisha kutimilika? Ujio wako utafananishwa na nini? Wanafunzi walipomuuliza dalili ambayo itatutambulisha ujio wa Bwana Yesu, Yesu aliwaambia kwamba mwisho wa dunia mukiona watu ambao watakwenda kudanganya, kwa sababu neno la Mungu linasema baba wa waongo ndiye huyu shetani. Bwana Yesu naye akatuambia hili neno kwa ajili ya udanganyifu ambao tunaouona katika ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa umekuwa kolonize na uongo. Waongo wamekuwa kipaumbele kwa ulimwengu huu. Lakini ukitaka kusema ukweli watakupinga. Watakupinga katukatu kwamba wewe ndiwe unadanganya. Lakini mdanganyifu mwenyewe atasema kwamba yeye ndiye anasema ukweli. Maana watu wanapenda waambiwe vile ambavyo vinafatana na tamaa za mili yao. Ukiwaambia ukweli hawataki. Ndio maana utaona kwa makanisa ya leo wengi unasikia wanawaambia kwamba Mungu haangalii nje, haangalii mwili, anaangalia ndani. Lakini ujue ya kwamba shetani kwa kumwambia Eva, kwa kumpata Eva, alimdanganya kwamba Bwana amesema nini?
Shetani anatumia neno la Mungu kwa kuligeuza. Akijua ukweli wa neno la Mungu anabadili kwa uongo, maana yeye ni baba wa uongo. Shetani aliposikia namna Eva alivyomwambia kwamba Bwana alituagiza tusile tunda hilo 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 neno ambalo la kutoka kinywani mwa Mungu ndilo shetani alibadilisha, katoa emo uongo. Akamwambia Eva kwamba aliwaambia msile. Eva akasema ndiyo, alituambia matunda mengine yote twaweza kula, lakini lile lililoko katikati ya bustani ya Edeni tusipime kulila, maana tukila tutakufa. Unasikia sasa hapo shetani alipojua ukweli ambao Mungu alimwambia Adamu na Eva. Sasa huo huo ukweli wa neno la Mungu ndiyo shetani naye anatoshea emo uongo. Akamwambia Eva, kwani mkila hamtakufa, hakika hamtakufa, bali mutafumbuliwa macho yenu na nyinyi mtakuwa kama Mungu. Sasa tazama, Mungu anasema msile, shetani anasema mule, na naongeza neno la uongo kwamba mukila mutakuwa kama yeye, mutapata elimu kama yeye Mungu, mutapata ujasiri, mutapata utukufu, mutapata ujuzi kama alivyo Mungu na ujuzi wake. Unasikia hapo? Hiyo nakupatia mwangaza ya kujua kwamba shetani huwa anatafuta original ya Mungu, usemi wa original ya Mungu, kisha yeye anadumbukiza ndani uongo wake. Musikule, yeye akasema mukule, na mukikula mutafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Alafu ulimwengu wa sasa tunayoyaona, watu wanaambiwa Mungu hatazami nje, anatazama rohoni. Mungu anatazama rohoni. Kwa sababu gani Mungu hakuumba roho tu akaacha mwili? Hayo yote ni mabadiliko ambayo tuko tunayaona kwa ulimwengu. Shetani anabadilisha neno la Mungu, analeta ukweli, na watu wakisikia ule upuuzi na upumbavu wa shetani wanaupokea, wanabugia bugia. Lakini mtu ukitaka kumuonyesha, angalia neno la Mungu liko hivi, anasema huyu naye amesoma neno la Mungu, wewe sio mjuzi kuliko huyu. Lakini mjuzi wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Maana kuko watu wengine wako wanatumia lojike zao tu na wanadanganya wengi kabisa, kama vile neno la Mungu limetuambia eti watajifanya kuwa Makristo, watajiita kuwa Wakristo, lakini lengo lao ni kuwadanganya wengi, nao watadanganyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuko watu wako wanatumia lojike zao tu, wengine wanatumia akili zao, hawangoji na kusubiri Mungu awatume. Kuna wakati Mungu anaweza kukupatia neno. Akikupa lile neno, sio kwamba nakuambia upite unafikisha uende ukaiseme. Anaweza kukuambia neno, alafu inakubidi wewe ambaye umepewa lile neno kurudi mbele za Mungu na kusoma neno la Mungu vile vile na kupata uhakikisho kwamba hili neno ni la kutumiwa kwa muda huu wala muda ujao. Kuna neno Mungu anaweza akakufunulia, kuna neno Roho wa Mungu anaweza akakufunulia. Anataka wewe ulijue tu, anakuambia hii kaa nayo ni siri yako. Kuna lingine neno Mungu, Roho wa Mungu anaweza akakufunulia, anataka usubiri muda wake ambao atakupatia utafsiri. Maana utafsiri wa usemi wa Mungu ni tofauti na usemi wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usipotenga muda wa kuweza kuyaombea na kusoma neno la Mungu na kuweza kusubiri muda wa Mungu atakapokuruhusu ulitoe lile neno, unaweza kukutana, unaenda unapotosha wengine. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu shetani huwa anajigeuza naye malaika wa nuru na ni malaika wa giza. Ukiwa kwa zamu ya kuchukulia ile vizio, ile vision au ile ufunuo ambao umepewa, utagundua kama ni mapenzi ya Mungu au shetani kakuingilia. Maana kuna kipindi kimoja Bwana aliwahi kunifunulia Jambo hili hata kama hatutaliongelea kwa siku ya leo, kwa sababu ya hawa ambao wako wanasema kwa ajili ya pete za ndoa, kuvaa pete za ndoa ni dhambi, kuvaa pete za ndoa ni dhambi, yaani ni makosa. Kuna kipindi kimoja Bwana alinifunulia hili neno, nikasema Bwana Yesu tusaidie, kwa sababu watu wengi wamedanganywa. Usiwaze shetani anakuja kichwa kichwa. Shetani hata kujia kwamba alete neno ambalo linatoka katika gazeti. Hapana. Utapita unatambua kwamba huu ni uongo. Atakuja naye amejishikisha neno la Mungu, lakini huku ameweka ndani, amedokeza uongo ndani. Sasa ukiwa wakupakia pakia, kila unachokisikia unabugia, kila unachokiona unabugia, kila unachokisikia, usijue shetani naye ana maroho zake ambazo zinajawa na uongo, lakini anataka kuzifanya kama ni za nuru, lakini ni za giza. Lakini ukiwa umemtunza Roho Mtakatifu na kubaki kwa zamu, Bwana atakujulisha hii ni uongo. Roho wa Mungu atakujulisha huu ndio ukweli. Maana huku duniani kuna roho nyingi zidanganyazo. Ndiyo maana Bwana Yesu alisema hapa kwa Mathayo 24 mstari wake wa 10, ukiangalia 50 inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni, iweni makini. Kwa usemi mwingine, angalieni, iweni makini kwa kuzichuja na kuzichunguza hizi roho. Usi watu wa kusikia sikia tu basi unaenda nalo. Chunguza wewe mwana wa Mungu, angalia kwa makini. Je, hili neno linaambatana na Biblia? Je, hili neno Roho Mtakatifu kweli kweli ananihakikisha kwamba nilifanye, au ni Roho Mtakavitu? Bwana Yesu atusaidie. 50 anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Sasa shetani ndo anakuja kukudanganya, wala mtu. Biblia inasema mtu asiwadanganye. Kuna watu wanatumiwa na shetani kwa kuwadanganya wengi. Acha nilete hili neno, maana liko wazi, liliwahi kunifikia. Alafu kipindi kimoja Roho wa Mungu alinitembelea akaniambia ati uwe kwa zamu, tazama, kesha sana na uombe sana, jaribu linakujia. Kipindi hicho niliposikia neno hili nikasema, Bwana wangu, nini hii? Roho wa Mungu akaniambia amka. Basi nikaona nilipoamka katika maono yale, Roho wa Mungu akaniambia, tazama, vita vinakuja, vita vinakujia wewe, ili kwamba shetani akupiganishe. Angalia mahali shetani anatokea. Nilipoamka katika yale maono, Roho wa Mungu akanichota kidole na kunionyesha, angalia mahali shetani anakuja kukupiga vita, mahali anapitia, anatokea. Nilipoinua macho yangu na kuelekeza mahali Roho wa Mungu aliponichota kidole kwa kunionyesha mahali atatokea, mimi niliwaza nitaona ni giant moja mnene wa demo ndiye atakwenda kutokea, ili sasa nimwambie Roho wa Mungu anisaidie kupambana. Cha ajabu, nilipoinua macho yangu na kutazama, aliponionyesha kwamba hapa ndipo shetani anakuja kukupiga vita, angalia mahali anatokea. Nilipoangalia nilimkuta mtu wa karibu, mtu binadamu kama mimi, lakini ana ukaribu na mimi. Ndiye niliona nakuja amevaa na mavazi ambayo alikuwa amevaa niliyaona na sura yake nikaiona. Alikuja ni mtu wa karibu na mimi. Akaja, Roho wa Mungu akaniambia, vaa silaha vilivyo, hivi vita vinakuja vinapamba moto. Huyu ndiye shetani ambaye anakuja kukupiga vita. Sasa nikajiswali, mbona huyu mtu ninamjua? Mbona huyu mtu ni ana ukaribu na mimi? Lakini Roho wa Mungu akanishuhudia na kunihakikishia kwamba tazama, shetani anakutamani, anakutaka, shetani anakuja kukupiga vita. Sasa ukikaa unajua kwamba utamuona shetani tu au giant moja hili tu la demo, Utabaki huko, utabaki tu huko, uko macho wazi, kumbe shetani kasha kuingilia. Neno la Mungu linasema ya kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Ila mahali pengine Biblia inasema shetani ndiye baba wa waongo. Sasa Biblia inatuambia mtu asiwadanganye. Sio shetani asiwadanganye. Hawa watu ambao wamejifanya mitume, manabii, wa nani, wa pasta, wa nani, wamebeba shetani 100% wengi wao. Na wao wako wanatandaza uongo kwa ulimwengu mzima, wanadanganya wengi. Ukikaa usubirie kwamba utaona pepo, utabaki macho wazi hivyo, na utajikuta unaanza kutumikishwa na shetani na kumtumikia shetani na kumwabudu. Huku huko unawaza unamwabudu Mungu, kumbe ulishaanza kumwabudu shetani wewe bila kujua. Nilipoonyeshwa maono hiyo, wapendwa, hakika nilisikia ninashangaa. Usemi wa Mungu jamani ni tofauti na usemi wa mwanadamu. Nilipoona huyo mtu akaja, mpaka nikaona namna amekuja kabisa kunipiga vita, moyo wangu kahuzunika, moyo wangu kafadhaika, lakini Roho wa Bwana kaniambia, ingia kwenye haya mapambano, usiwe na wasiwasi. Mimi nitakuvika, mimi nitakupigania, nitakushindia. Lakini nilipenda ujue mahali shetani anakutafutia, mahali anakuja kukupigia vita, ili utakapomuona huyu shetani usianze kujiswali na kutaka kupigana vita vya kishenzi.
Mama, okay.
Wa.
So I want to know what that one.
I'm recording, Papa. I'm recording. See? I'm recording. See?
It doesn't look like you're recording.
No, I'm recording. Okay. Alafu Bwana Roho wa Mungu aliponiambia namna hiyo ya kwa Roho wa Mungu aliponiambia simama, jivike silaha, niko pamoja na wewe, nitakusaidia. Lakini inanibidi kupambana na ile vita ambavyo nimesha ambiwa kwamba vita inanijia. Sasa nisije nikamuona huyu nikasema vita haviwezi kuwa hivi, shetani hawezi kuja kunipiga vita kupitia huyu mtu. Yaani nisingoje kwamba shetani ndo atakuja tupambane naye tupigane. Anapitia katika watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anatumia wanadamu ambao ni watoto wake, na shetani naye anatumia wanadamu ambao ni wajumbe wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo vita hivyo hapa kupita wiki mbili, wiki mbili hazikufika, huyo mtu aliinua kikwazo na mimi, huyo mtu aliinua majaribu na mimi, huyo mtu alienda kasuka uongo, huyo mtu aliniwinda chini juu. Ndipo sasa nilipokuja kuona anaanza kunitafuta kwa kuniwinda katika maneno na katika mambo mbalimbali. Kweli alinipiga vita, hakika alinipiga vita huyo mtu, hakika aliniwinda chini juu. Alafu ndipo Roho wa Mungu akanithibitishia, kwa sababu na mimi nilikuwa nimesikia ambayo amekwenda kuzusha au kusema, nikasikia ninasononeka. Nikasema huyu mpendwa anaweza kunifanyia tendo kama hili kweli? Ndipo nikasikia moyo wangu.